Bismillahi auni jinalo ni anzilize na kuomba rahamani twariki uniongoze, twariki ya waumini, njia mbi usinipuze, yaangaza moyo wangu nuru ya Ahmadiyya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alayhim ghairil maghdubi 'alayhim waladdallin. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwingi wa ukarimu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mtwara, Mheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Awali ya yote, ninapenda kuwashukuru wageni wetu wote kwa kuitika wito wetu wa kuhudhuria katika mkutano huu wenye nia ya kubadilishana mawazo juu ya mchango wa Islam katika ujenzi wa amani duniani. Hivyo ninakukaribisheni sana. Somo hili ambalo tunakwenda kulijadili ni la umuhimu mkubwa na ambalo kuna haja ya haraka na ya makusudi ya majadiliano juu ya mada hii katika dunia ya leo. Tunachoenda kujadili ni kitu ambacho kimesababisha kuchipua kwa Uislamu katika nchi za Magharibi na kwa wasiokuwa Waislamu sehemu zingine za dunia. Hakuwezi kuwa na shaka kwamba hali hii ya hofu na wasiwasi imekuwa ikichochewa na vitendo vya baadhi ya Waislamu, vikundi vya Kiislamu au baadhi ya nchi za Kiislamu. Hata hivyo, hakuna shaka pia kwamba vitendo vya ugaidi au siasa kali ambazo havitakiwi vizuke katika mawazo ya Muislamu. Wazo la taifa moja kujidhani kuwa bora kuliko jingine limeendelea kutoa matunda mabaya sana katika historia ya wanadamu, ukiwemo umwagaji mkubwa wa damu. Sawa na fundisho hili la Islam, dunia hii imeumbwa na Mungu mmoja tu, na wanadamu wote pamoja na viumbe wengine ni kazi ya uumbaji wa Mungu yule yule mmoja. Hivyo wanadamu wote ni sawa, wote ni ndugu na wanatakiwa wawe waadilifu kwa mamlaka za nchi zao na baina yao wenyewe kwa wenyewe. Aidha, Islam inafundisha raia kuwa watiifu kwa serikali zao zilizomo madarakani. Quran tukufu inatufundisha Wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Tafsiri: na uadui wa watu wasiwashabishini kwa sababu waliwazuilini misikiti uliotukuzwa, ya kwamba mvuke mipaka, na saidianeni katika wema na utawa, wala msisaidiane katika dhambi na uasi, na mcheni Allah, hakika Allah ni mkali wa kuadhibu. Sura 5 aya 3. Njia ya tano kwa ajili ya amani, kisha Uislamu na kamili wa kuabudu. Fundisho jingine ambalo nalo ni muhimu katika kuleta amani ya dunia ni uhuru wa kuabudu. Mara kadhaa kuwanyima watu uhuru wa kuabudu umekuwa ni chanzo kikubwa cha uvunjifu wa amani duniani. Islamu imeweka bayana kanuni katika uhuru wa kuabudu na mafundisho ya kutotumia nguvu katika kuwaingiza watu katika Islam. Islam inatoa uhuru kamili wa kuamini ama kukataa. Mwenyezi Mungu anatuagiza, la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy.
Yaangaza moyo wangu nuru ya Ahmadiyya,